Hey, mambo vipi? Karibu tena, ni JD. Nimerudi tena na mwamko mkubwa kabisa. Hapo tunajua jana ngoma zilipigwa kama kawa. Shaona bana, nitaanza ngoma yangu ambayo ilipigwa baina ya Chelsea na Watford. Ha ha ha. Kama kawa tulijua mambo itakuwa fresh kabisa, manake nilikuwa natarajia vile vile ambapo ilifanyika jana. Tulipiga mtu bao 3 mtungi, ushaona? Ni kitu ambacho tulikuwa tumeangalia kwa ile game ya West Ham, tuliona madefenders walilala. Sasa jana tuliona mtu kama Rudiger alikaa kwa kiti. Ushaona bana, na Alonso. Hao ni wa defenders ambao wamekuwa concentration yao iko chini sana. Ukiangalia mambo venye wanaifanya, yani wanacheza mpira lakini kwa zile dakika za mwisho tunakuja kufungwa na tunafungwa bao zingine za kiuzembe tena sana yani. Bao zingine za kiuzembe ukiangalia venye ile bao ya mwisho ilipigwa tukicheza na West Ham, ilikuwa si bao la kufungwa bana. Ushaona bana. So jana nimeona Lampard amefanya mabadiliko kadhaa pale na tukakuja tukaibuka ushindi, tukapiga mtu bao 3 kwa mtungi, ambayo ni mzuri manake imetuweka pale kileleni bado ya zile nne bora, ushaona bana. So kumaanisha kama tutaendelea hivyo na tumalize mechi zetu hivyo hivyo, tutapata chance ya kucheza ile Champions League, ushaona, bila kung'ang'ana wala kufanya nini, juu tutakuwa tumemaliza top 4, ushaona bana. So jana mimi nimefurahia venye Chelsea wamecheza game yenyewe, tumeiwatch, tumeona. Tumeona vijana wamefanya mzuri, tumeona N'Golo Kante akifanya mambo yake huwa yenye huwa anafanya pale katikati ya uwanja. Ushaona, nikiangalia mchezaji kama Barkley alijituma sana jana. Mchezaji kama Willian tumeona venye huwa anafanya ule uzoefu wake ni mkonga, lakini anafanya vitu zake kama kawaida, ushaona. Nikiangalia mtoto mwingine kama pale Mason Mount. Mount ni mchezaji ambao ametoka na Lampard kule chini na amekuwa kitamba sana na kitamba zaidi. Na jana tumeona alipewa nafasi na akafanya mzuri. Ushaona combination yake pale katikati ikiwa N'Golo Kante na Barkley ilikuwa inafanya mambo inakwenda poa kabisa. Pembeni tulikuwa na Pulisic na Willian, katikati tulikuwa na Giroud ambaye alifunga bao ingine ya ufundi kabisa. Ni mchezaji ambaye huwa yeye ananga ile za hasira hasira za kukasirika bure bure. Manake tuliona juzi Tammy akiwa anaanza game kila game na Giroud alikuwa anakaa bench na hakuwa analalamika, lakini kwa wakati huu unaona form yake iko juu na Lampard ni kama amemwamini sana kwa kipindi hichi, manake huwa anaanzishwa game na anafanya mambo yake kama kawaida, ushaona. Nikiangalia goli la pili ambalo lilipigwa penalty na Willian ya. Pulisic aliangushwa pale kwa kisanduku na automatically ukishaangushwa kwa sanduku kumaanisha ile ni penalty. Juu ni foul na foul inastahili ipigwe, so ni penalty ile. Tukiangalia yule kijana ako na mwenda kazi, anacheza kwa ile pace yake iko juu sana. Ndio maana wale ma defenders walishindwa kukabiliana na yeye na wakamwangusha ndani ya kisanduku, so ikakuwa ni penalty. Bao tatu, wow, what a goal, what a goal from the Barkley. Yeah, Barkley. This guys ametoka kule Everton. Lakini kipindi kile akitoka Everton alikuwa na injury ambayo ilikuwa inamsumbua, lakini tumeona venye siku zinaenda amerecover na ameanza kurudisha ile form yake ya Barkley mwenye tulikuwa tunamjua akitoka kule Everton. So congratulations to the Chelsea for winning yesterday, and we keep that motivation going on, tupige team, tupige team, tukue at top 4. Juu tunajua Manchester na Leicester watakutana. So mmoja wakati wao ni lazima aende chini, na sisi tunafurahia hivyo, hiyo ndio furaha yetu. So mimi nasema kongole kabisa kwa wana Chelsea na mafans wote wa Chelsea popote mlipo. Msisahau kusubscribe kwa channel yangu ambayo inaitwa Majambi Viwanjani. Na wasi tu msubscribe, msupport kijana wenyu wa nyumbani. Na kama uko na swali unaweza put down there on your comment, on the comment, just put down there. I will just be answering every question you are just asking. So ni lazima tusapotiane mtu wangu, na kama uko na swali kuhusu general football, I will just answer you. Not about the Chelsea, but not about everything you want concerning about football, whether local or international. I will just be there for you to answer. Manake Hapa ndo maana tunasema ni majambi viwanjani, ni lazima tutandike mikeka na muda wa mikeka ukifika ni lazima kila mtu ajue pa kuweka mkeka wake. So mi sina la budi wala kumalizia hapo kwa Chelsea. Nitakuja na clip nyingine ambayo nitakuwa nazungumzia matokeo ya jana ya Arsenal na pia matokeo mzima mzima ya mtu mkubwa kama Manchester United kupiga mtu bao 5-2, yani bao 5-2. Tunaona hii timu inatisha manake, inatisha manake inafukuza hizi timu zenye ziko top 4 pale, yani ako na kiu ya kuingia pale top 4. So I will be back.